Sikilizeni mausia ya baba yenu, Tegeni sikio mpate kujua, fahamu kuwa nawapa mafundisho. Msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole mpenzi wa mama yangu. Akanifunza akanambia, moyo wako uyahifadhi maneno, shika amri ukaishi. Mwanangu sikiliza.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Ijue Biblia katika Rombo Television, tunakukaribisha kudadavua hususan sura ya Wakorintho wa kwanza 14. Lakini kabla ya kuendelea, nipende kukupa utangulizi. Waraka wa Korinto ambao unaandikwa na Paulo, aliandika akiwa katika sehemu inayoitwa Efeso, na aliandika waraka huu kwa dhumuni nyeti kabisa la kutatua mgogoro ambao ulikuwepo katika kanisa la Wakorintho. Korinto ni mji ambao ulikuwamo na waabudu wengi ambao walikuwa wamegawanyika katika imani tofauti. Na hivyo Paulo ambaye alihubiri katika maeneo ya Korinto, yeye kama mtume katika mataifa, alivyohubiri hapa aliongoa roho nyingi za watu wengi sana. Na hatimaye huduma yake inapata mwito mkubwa sana, mwitikio mkubwa, na watu wanabarikiwa sana, wanaingia katika kanisa. Na hivyo kutokana na kuwapo kwa watu wengi katika kanisa la Korinto ambao walikuwa wameanzisha Paulo kutokana na utume wake, wanaingia watu ambao wametoka katika maeneo tofauti. Nitaenda kujibu swali hili kulingana na mada kuu zilizogawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ambalo tutaenda kulizungumzia hapa ni kundi la wanawake ambao walikuwa wamepokea imani na kuingia katika kanisa la Korinto ambao lilianzishwa na Paulo, ambao walitokea katika kanisa la nabii mke aliyefahamika kwa jina la Diana au Diana. Na hivyo tunapozungumzia swala hili au mada hii ya kwanza, tunamkuta Paulo ambaye anaandika sasa waraka huu kuelekeza utaratibu wa ibada katika maeneo yale ya Wakorintho. Wanawake ambao walitoka katika kanisa au dhehebu ambao nabii wake alikuwa ni nabii mke Diana, walikuwa na taratibu muhimu kanisani kwao au wakati wa ibada, kwa sababu nabii alikuwa ni mke, na hivyo hata makuhani ama waliokuwa wanaendesha ibada walikuwa ni wanawake vile vile. Na hivyo wanawake hawa walivyoingia katika dini mpya au dhehebu hili mpya ambao Paulo alikuwa amelisimamia kwa misingi ya imani, wakaja na taratibu mbalimbali walizotoka nazo katika ibada zao kule kwa Mungu mke, fahamika kama Diana. Wanavyoingia pale wanaingia na taratibu zao, hususan taratibu ambao waliingia nazo ni kwamba mwanamke ana wajibu wa kuongea kutokana na taratibu ambazo walikuwa nazo kule kwa hekalu lao la nabii mke aitwaye Diana. Na hivyo watu wakaingia katika mgogoro. Wanaingia katika mgogoro, lakini Paulo anaandika ujumbe huu au waraka huu kutatua mgogoro ambao ulikuwepo ndani ya kanisa. Na Paulo anatoa utaratibu sana ambao ulikuwa unasaidia watu wa jamii ile ya Wakorintho, kwamba haimaanishi mwanamke ya kwamba asiongee ndani ya kanisa wala asihutubu, lakini basi kwa sababu wanawake wapo, watahutubu kwa utaratibu huu ufuatao. Ongozana pamoja nami katika kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza, Wakorintho wa kwanza katika sura ya 14, tutaenda kuangazia katika mstari wa kwanza, mstari wa 5 na mistari mingine inayofuata. Neno la Mungu linaanza likisema, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Paulo anaanza kwa kuliweka wazi kwamba takeni sana karama. Karama hazizuiliwi, lakini mzitake katika utaratibu huu ufuatao. Jambo la kwanza, wanawake hawa waliotoka kwa Mungu Diana kwa kuwa na utaratibu wa kunena kwa lugha. Walikuwa wananena kwa lugha, wakizungumza kwa jinsi ambavyo walikuwa wananena katika hekalu lao lile ambao walikuwa na utaratibu wao. Na hivyo Paulo anasema hizi karama zitakeni sana, lakini mtazitaka kwa utaratibu huu unafuata. Neno la Mungu linaendelea kisema, Maana yeye ahutubue ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa fasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Yaani kunena kwa lugha sio dhambi. Kama wewe basi umejaliwa karama kunena kwa lugha, nena, lakini sharti la kwanza ni lazima awepo wa kufasiri ili kanisa lijengwe. Kwa hiyo Paulo anatumia lugha hii kushepu kanisa kwamba haya, nyinyi waumini ambao mmetoka kwa madhehebu mengine mmekuja hapa, utaratibu wa kunena kwa lugha ni huu. Endapo mtu atasimama na kusema kwa lugha, ahutubu ili kulijenga kanisa, lakini basi ni lazima awepo mtafsiri ama mfasiri ambaye ataifasiri ile lugha ili iende kwa watu hususan wa lugha nyeti, ili wapate kujengwa katika hali hiyo ya kunena kwa lugha. Anaendelea akisema, kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Yaani endapo atatokea mtu ambaye amewiwa karama ya kunena kwa lugha, apewe mtu ambaye atafasiri ili lile neno analolinena basi kanisa lote kwa ujumla lipate kujengwa. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikiwa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, watasema ya kwamba mna wazimu? Yaani Paulo anaweka wazi ya kwamba sasa kama je ndani ya kanisa mtaanza kukurupuka na kusema tumejaliwa karama kunena kwa lugha, mkanena kwa lugha, mkazungumza, sawa, kila mmoja anazungumza, anazungumza huyu, anazungumza huyu, anazungumza huyu, sawa, ni karama. Lakini kwa sababu mko ndani ya kanisa lazima utaratibu uwepo ya kwamba anayenena kwa lugha apewe mfasiri. Na Paulo anaweka wazi ya kwamba je, kanisa zima mtakaponena kwa lugha na kusema mmevuviwa kwa lugha, kwa Roho Mtakatifu, mkanena kwa lugha, mkaongea, huyu akaongea, huyu akaongea, kanisa halitakuwa na utaratibu. Kutakuwa na mchanganyiko hapo ndani, watu watakuwa hawaelewani, mkanganyiko utatokea. Basi katika hali hiyo atakapoingia mjinga, je, huyo mjinga naye atasema kwamba mna wazimu? Anauliza maswali sasa ili kulishepu kanisa. Na watu wanapokea ujumbe, wanaopokea na kuitikia na kufuatilia sasa, na kuanza kukaa katika mstari mmoja kwamba endapo sasa watu wamejaliwa karama kunena kwa lugha, ni lazima awepo mfasiri, tena wanene zamu kwa zamu, ili waeleweke na kanisa lijengwe katika karama hiyo, na sio kuzungumza kila mmoja anazungumza huyu, anazungumza huyu, anazungumza huyu kwa wakati mmoja. Hapana, watu wapewe fursa waongee, lakini awepo mfasiri ili basi watu wajengwe katika karama hiyo ambao mmoja ndani ya kanisa atakuwa amejaliwa kwayo. Na neno la Mungu linaendelea likisema, likimalizia haya, lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiamini au mjinga, abainisha na wote, ahukumiwa na wote. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Kwa karama ya kunena kwa lugha ambayo ilikuwa iko ndani ya kanisa na watu walitoka nao nje, wanapoingia ndani sasa Paulo anawashape ya kwamba mnene sawa kama karama ya Bwana amewajalia, lakini unaponena awepo mfasiri, tena mpeane zamu, ili katika hilo kanisa lijengwe, na sio kuzungumza wote. Haitakuwa na utaratibu na utulivu ndani ya ibada takatifu ya Mungu. Hilo ni kundi la kwanza ambalo lilikuwa limejikita katika waumini wapya walioingia katika kanisa, waliotoka katika imani ambao mkubwa wake alikuwa nabii mke aliyokuwa ikiitwa Diana. Na hivyo watu walipoingia hapo, Paulo anaandika waraka huu ili kuwashepu waingie katika utaratibu wa ibada ulio mnyofu. Kundi la pili ambalo tutaenda kulizungumzia hapa la waumini walioonekana wapya katika imani hii kipindi cha Korinto ni waongofu wapya kutoka katika masinagogi ya Kiyahudi. Hapo tumeangalia kundi la kwanza ya kwamba walitoka katika kanisa ambao nabii alikuwa ni mke akiitwa Diana, na hatimaye sasa kundi la pili ni waongofu wapya waliotoka katika jamii ya Kiyahudi. Hapa katika jamii ya Korinto walikuwepo pia Wayahudi waliokuwa wanaishi hapo. Na hivyo wakati Paulo anahubiri, nao wakapokea ujumbe, wakajiunga na ile kanisa ambao Paulo alikuwa amelianzisha kwa mujibu wa Biblia. Na hatimaye sasa tunamuona Paulo akiwa katika jamii hii ambayo ndani yake kuna waongofu wapya pia kutoka kwa Wayahudi, nao walikuwa na tamaduni zao, utaratibu wao wa ibada kule walipokuwa. Na hivyo wanapoingia ndani ya kanisa, Nao waliingia pia na hizi taratibu. Paulo anaandika waraka huu ili kuwashepu watu wawe katika umoja, wanie mamoja, wanene katika umoja, ili walijenge kanisa na lisiwe na matabaka wala matawi mbalimbali. Na hivyo unaona Paulo wakati akiwa analishepu kanisa katika kundi la pili la jamii ya Kiyahudi, Wayahudi walikuwa na tamaduni hii. Wakiwa katika ibada, kwa sababu walikuwa na taratibu zao za kitamaduni, wanawake na wanaume walikuwa hawakai sehemu moja. Wanajitenga, wanawake upande wa kwanza na upande wa pili wanaume. Sehemu A wanaume, sehemu B wanawake. Na wakiwa katika ibada, basi wao kule walipokuwa walikuwa na taratibu hii ifuatayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Mwanamke katikati ya ibada akiwa anasikiliza neno, endapo hajaelewa, alikuwa anamuuliza mumeo upande wa pili, akimuita kwa majina. Tena nyakati fulani huenda kama natumia mfano huu ili uelewe. Akiwa hajaelewa anamuita upande wa pili mumeo, Baba Joni, mhutubu amemaanisha nini? Na hatimaye Baba Joni anasimama anamuelekeza mke wake vizuri. Hiyo ilikuwa ni taratibu kule walipokuwa. Na hivyo walipokuwa ndani ya kanisa ambao Paulo alikuwa ameanzisha, wakati wa hutubu akiwa anasimama na kunena, wanawake hao walisimama kama ilivyokuwa kawaida, wanauliza wanaume wao. Anauliza mwanaume wake swali kwamba sijaelewa hapo anamaanisha nini mhutubu. Na hivyo ili Paulo akaona kwamba ni jambo ambalo linaleta shida ndani ya kanisa, hakuna utaratibu, utulivu ndani ya ibada. Analiweka sawa. Sasa ukienda kule katika sura ya 14 ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mwanzoni kabisa anaweka wazi kwamba wanawake katika mstari wa 34 na mstari wa 35 ya kwamba wasinene wawapo kanisani, bali ikiwa mtu ana swali sasa aende nyumbani amuulize mumewe swali nyumbani kwa utaratibu na sio kanisani, ili ibada iwe na utulivu na unyenyekevu na hatimaye Bwana adhirike katika ibada ile ambayo ilikuwa inaendelea. Na hivyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni kutoe shaka ya kwamba Paulo hakuwa anapigilia msumari kwamba wanawake wasinene ndani ya kanisa, la hasha, bali alikuwa anatoa utaratibu wa kwamba kama itatokea hao wanawake ambao wameingia ndani ya kanisa waliokuwa na taratibu zao za Kiyahudi kuuliza swali mume wake hata akiwa ndani ya kanisa, tena kwa sauti kubwa, basi wanyamaze kimya, swali aende aulize nyumbani kwa mume wake ili mume wake amwelekeze, kwa sababu ilikuwa ni tamaduni zao kwamba unapomuuliza mume ambao si wa kwako, basi inaonekana kwamba una heshima. Aende nyumbani amuulize mume wake, mume wake amweleze kwa utaratibu ili basi aweze kuelewa, na sio kuropoka ndani ya kanisa kwamba baba fulani, je, kila mtu kama hajaelewa atamuita mume wake kwa majina yake, baba fulani, hapo mhutubu ameelezaje? Je, si itakuwa ni kelele kabisa ndani ya kanisa, na itakuwa ibada hiyo haina utaratibu kabisa. Kwa hivyo hapa Paulo akalishepu kanisa kwamba basi ikiwa mwanamke atakuwa na swali aende nyumbani amuulize mumeo kwa utaratibu na sio kuuliza kwa sauti kanisani. Itakuwa inapoteza utaratibu na mvuto wa ibada, kwa sababu itakuwa na minong'ono na sauti kubwa, na ibada itakuwa haina utaratibu katika hilo. Kundi la tatu ambao tunaenda kuliangalia ni waongofu ambao walitoka katika jamii ya Warumi au Waroma. Na hapa inaonekana wazi kabisa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Rombo Television, kwamba Paulo wakati akiwa anahubiri kipindi hicho alipata waumini wengi wa kike walisikiliza na hatimaye wakabadilishwa na neno ambao Paulo alikuwa analitangaza la ushuhuda wa Yesu ambaye alikufa akafufuka, habari za marejeo yake na habari za ukuu na matendo makubwa ambayo aliyatenda. Na hivyo wanawake wanaonekana kulisikiliza hili neno, na ndio maana ukifuatiza mahubiri ya Paulo, waliokuwa wanaongolewa wengi kulingana na takwimu walikuwa ni wanawake. Walipokea ujumbe huu na hatimaye wakasikiliza na wakawa waongofu wapya katika kipindi hichi cha Paulo akiwa anahubiri kipindi hichi cha Wakorintho. Na hapa Paulo akiwa Efeso anaandika tena ya kwamba kwa tabaka hili la tatu ambalo liko ndani ya kanisa la waumini waliotoka kwa jamii ya Kirumi, msiwe na malumbano ndani ya kanisa. Jamii ya Warumi walikuwa na tamaduni ifuatayo, fuatana pamoja nami. Waliamini ya kwamba heshima ya mwanamke aliyeolewa ambaye yuko chini ya mume ni lazima awe anafunika kichwa chake kwa kitambaa ama kilemba. Na hivyo ambaye alikuwa hajafunika kichwa kwa kitambaa ama kilemba alionekana ya kwamba hajaolewa, hana mume, Na wengine ambao walikuwa ni mamalaya waliokubuhu na tabia chafu za uzinifu, nao hawakufunika kichwa. Kwa hivyo jamii ilikuwa imegawanyika. Waliofunika kichwa walikuwa chini ya wanaume, ilikuwa ni heshima ya ndoa. Ambao hawajafunika kichwa walikuwa hawajaolewa, lakini na wale waliokuwa katika biashara ya ukahaba na umalaya pia nao hawakufunika kichwa. Na hivyo sasa ndani ya kanisa kukawa na matabaka haya. Wanaingia Warumi ambao walikuwa wanafunika kichwa, ikiwa ni tamaduni yao ya kwamba mwanamke aliyeolewa ni lazima afunike kichwa. Na hivyo Paulo analiweka hili sawa ya kwamba kwa sababu wote sasa tuko chini ya Kristo, basi wanawake ili kuonyesha heshima ndani ya ibada ni lazima waingie wakiwa wamefunika kichwa kuonyesha heshima ndani ya ibada, ili kutokuleta mpasuko kati ya tamaduni ya wanawake wa Kirumi na wengine wa tamaduni nyingine ambazo walikuwa ndani ya kanisa la Wakorintho. Na hivyo Paulo analiweka wazi ya kwamba basi kufunika kichwa kuwe ni taratibu ya ibada, ya kwamba kwa sababu wote wako chini ya Yesu Kristo na wote wana nia moja chini ya Yesu Kristo, na Warumi waliamini kwamba ukiwa ndani ya Kristo unakuwa chini yake, kama ilivyo kwa taratibu za ibada kwa ndugu zetu ambao ni Wakatoliki, ya kwamba masista wanaamini kwamba wako chini ya Kristo, wanafunika vichwa vyao kuonyesha utiisho na utulivu na heshima ndani ya ibada au ndani ya taratibu au ndani ya jamii. Kwa hivyo hata Paulo akaliona hili sio shida. Wanawake wakiwa ndani ya hekalu katika jamii ile wa Korinto, akawaasa basi ni vyema wafunike vichwa ili wawe ndani ya heshima inaonyesha kwamba mwanamke yuko chini ya umiliki wa mume au chini ya umiliki wa utiisho wa Yesu Kristo pekee. Na mafungu haya ninapenda tufuatane pamoja nayo tukiwa tunasoma katika kundi hili la tatu. Tutaangazia katika kitabu cha Wakorintho sura ya 11, Wakorintho sura ya 11, Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3, tutaenda na mstari ule wa 5. Neno la Bwana katika kitabu cha Wakorintho sura ya 11 katika mstari huu wa 3, ukienda katika mstari wa 5, neno la Bwana linasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanaume asalipo au anapotubu, naye afunikwe kichwa, naye akafunika kichwa, anaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapotubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyonyolewa. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Rombo Television, Paulo anaanza kuliweka wazi ya kwamba mwanamume yeye yuko chini ya Kristo na mwanamke yuko chini ya mumeo. Na hivyo mwanamume anapofunika kichwa, anapokuja kusali, anakuwa anaaibisha kabisa, kwa sababu yeye yuko chini ya nani? Ya Mungu. Lakini mwanamke kwa sababu yuko chini ya mumeo na kanisa linachukuliwa kuwa kama mwanamke, mwanamke anapoingia ndani ya kanisa ni lazima afunike kichwa chake ili kuonyesha heshima, kwa sababu anakuwa chini ya mume mmoja Kristo, lakini heshima ya ndoa ya mume wake. Hivyo anapotubu mwanamke kama ameolewa, ni lazima akifunike kichwa ili kuonyesha utukufu na heshima kwa mumeo, kwa sababu asipofunika kichwa, huyu mwanamke ambaye yuko ndani ya ndoa anakuwa sawa sana yule ambaye amenyolewa kichwa, anakuwa anamwaibisha nani? Mume wake. Katika mstari wa 6 anaendelea anasema, maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kwa maana kwa kweli haimpasi Haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Jamani, Bwana asifiwe. Nadhani hili linakaa wazi kabisa ya kwamba Paulo anatoa mgogoro ambao ulikuwa ndani ya kanisa la Wakorintho na kuweka wazi ya kwamba basi katika ibada, kwa sababu wanawake hawa waliotoka katika tamaduni ya Kiyahudi walikuwa na utaratibu huu, tamaduni ya Kirumi walikuwa na utaratibu huu wa kufunika kichwa, basi isilete mgogoro ndani ya kanisa. Wanawake ambao wameolewa wafunike kichwa wanapohutubu, kuonyesha heshima ya kwamba wako chini ya mwanaume na kuleta utukufu, kumpa mumeo heshima. Kama jinsi mwanaume alivyo kichwa cha mkewe, basi Kristo naye ni kichwa cha nini? Cha kanisa. Mwanamke aliyeolewa anapofunika kichwa anampa mume wake heshima na anampa utukufu na anakuwa anahesabika kuwa kitu ndani ya jamii. Wakorintho waliamini hivyo. Na hivyo Paulo anatoa mzizi wa fitna kwamba mimi dhumuni langu sio kukataza mwanamke asihutubu ndani ya kanisa, hapana. Kwa sababu watu walio wengi wameondoka na fungu hili na kusema mwanamke hana ruhusa ya kunena ndani ya kanisa, hana ruhusa ya kuhutubu ndani ya kanisa. Hapana. Paulo alikuwa analishepu kanisa ya kwamba kama mwanamke atakuwa na swali asije akaanza kumuita mume wake hapo ndani ya kanisa na anamuuliza sijaelewa mume wangu mhubiri anamaanisha nini? Hapana. Ni utaratibu ambao ulikuwepo kwamba basi ataondoka, ataenda atamueleza mume wake. Lakini pia kwa upande wa jamii hii ambao walitoka katika tamaduni za Kirumi, wafunike vichwa ili kuonyesha adabu kwa wanaume zao na sio kuanza kuacha kichwa wazi, kwa sababu inakuwa haina utukufu wala haileti heshima kwa mume ambaye alikuwa amemuoa. Na katika mwendelezo wa swali hili, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ninapenda uondoke na hili wazi kabisa na bayana, kwa sababu linajenga maisha yetu ya kiroho hasa na linatupeleka katika muktadha mzuri hasa wa imani na kutoa yale maswali ambayo yapo ndani ya Biblia katika maisha yetu na kutuweka katika mstari mmoja hata sisi leo, ya kwamba kanisa linapaswa leo katika mstari mmoja na lijengwe katika mstari mmoja wenye msingi wa imani moja na kutokuleta matabaka ndani ya kanisa. Unapoenda kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 10, neno la Bwana linasema hivi: kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya mamlaka. Dalili ya kumilikiwa kichwani ambayo Paulo alikuwa anaisema hapa ni kile kilemba, ya kwamba anapofunika kilemba kichwani inakuwa ni dalili ya kumilikiwa, yani kuwa na mwanaume, kuwa ndani ya ndoa, ili kuleta tofauti kati ya hawa ambao hawajaolewa na hawa walioolewa, au kuleta tofauti kati ya wale ambao walikuwa wanafanya umalaya na hawa ambao wameolewa na wako chini ya wanaume wao. Kwa hivyo kanisa likawa na utaratibu, na Paulo anaandika waraka huu ili kutoa ile tashwishi ambayo ilikuwa ndani ya kanisa, ule mgogoro, kwa sababu watu walianza kunyanyuka na migogoro, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Na hivyo Paulo anaanza kuwaweka ndani ya mstari mmoja ya kwamba basi mtania mamoja na taratibu ibada itakuwa ni hivi. Mwanamke ambaye ameolewa anapohutubu au anapokuwa ndani ya kanisa, ili kuonyesha kwamba yuko chini ya umiliki wa mume wake, ni lazima afunge kitambaa kichwani ama kilemba kuonyesha kwamba yeye ni mke wa mtu, na hapaswi kuwa ovyo ovyo, hapaswi kuwa nje ya taratibu, anapaswa kuwa na kilemba kinachoonyesha kwamba yeye ni mke wa mtu, na kupitia hilo ili basi kanisa lijengwe na sio katika mgogoro wa aina hiyo. Lakini nataka mjue kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu pekee. Hili linaweka wazi ya kwamba hili lilikuwa linalishepu kanisa kuwa na taratibu moja ndani ya ibada na watu kujengwa katika taratibu hiyo. Kwa kufikia hapa, nipende kutia moyo ya kwamba fungu hili ama sura hii isikupe ugumu wa kuelewa na kuanza kuinuka na hoja kwamba mwanamke bwana haruhusiwi kunena ndani ya kanisa, haruhusiwi kuhutubu, haruhusiwi kufanyaje. Hapana. Paulo katika sura hii, hususan katika sura ya 14 ya kitabu cha Wakorintho na sura ya 11, anaweka wazi. Nasi leo tumekuja na mada hii ili kukuweka wazi, usije ukawa na jambo linalokuwekea ugumu katika maisha yako.
Na ndio maana nataka ufuatane pamoja nami kuangalia katika Biblia jinsi wanawake walivyoonekana kuwa waheshima na jinsi walivyofanya kazi ya Mungu vyema na walivyoendeleza gurudumu la kazi la Mungu vyema. Ukifuatana pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, Kutoka, kitabu cha Kutoka sura 15 na mstari ule wa 20, unakutana na mwanamke mmoja ambaye jina lake linafahamika kama Miriam. Miriam ambaye aliongozana pamoja na Musa na Aroni katika kuongoza wana Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani. Anaonekana kuwa mwanamke ambaye ananena, kuwa na mamlaka ya kuongoza pamoja na Musa pamoja na Aroni. Analiweka wazi swala hili akisema kwamba na Miriam nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza, wakiwa wanaweka utaratibu katika, wakiwa wanavuka katika bahari ya Shamu, wakiwa wanashangilia utukufu wa kuvuka bahari ya Shamu. Miriamu ananukuliwa katika Biblia kama nabii mke, ikiwa inaweka wazi ya kwamba manabii wake ambao walikuwa wanaheshimiwa na Mungu aliwateua walikuwepo. Miriamu akiwa ni mmoja katika kipindi hicho cha zamani. Miriamu anaonekana kuwa nabii mwanamke, na hivyo inamaanisha kwamba wanawake wana uwezo wa kuzungumza ndani ya kanisa na wana ruksa ya kuzungumza ndani ya kanisa, kuhutubu ili kulijenga kanisa, kwa sababu wote wamepewa jukumu la kulijenga kanisa. Nabii mmoja tumeona habari zake katika kitabu cha Kutoka 15 na mstari ule wa 20, Miriam nabii mwanamke. Lakini hatuishii hapo, Biblia inaendelea katika kitabu cha Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Tunakutana hapa na nabii mwingine mwanamke anayefahamika kwa jina la Debora. Fuatana pamoja nami katika Biblia yako mpenzi msikilizaji na mtazamaji, katika kitabu cha Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Neno la Bwana linasema, basi Debora nabii mke, mkewe Lapidoth, ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Ndiye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Bethel, katika nchi ya vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Kama unavyojua, kitabu cha Waamuzi ni kitabu ambacho kinaandikwa, ambacho kilikuwepo kabla ya kuwepo kwa wafalme kipindi kile cha Israeli. Na hivyo anaonekana Debora, nabii mwanamke ambaye Bwana alimteua kama alivyoteua akina Samson na wengine. Debora anaonekana kuteuliwa na Bwana pekee, nabii mwanamke, akiamua, akitoa maono na habari juu ya taifa la nini la Israeli. Tunaona nabii huyu wa pili Debora, tumemwangalia Miriam, tunaangalia Debora, na hivyo wanawake wanaonekana kuwa na upana mkubwa sana katika kazi ya Bwana. Na hivyo wewe unaowadhoofisha wanawake ndani ya kanisa na kusema hawapaswi kuhutubu, hawa ni viungo dhaifu, hawapaswi kuongea, na tunapaswa tuungane pamoja nawe katika somo hili ili tulijenge kanisa kwamba wanawake wana ruksa ya kuhutubu ndani ya kanisa na kunena ndani ya kanisa, kwa sababu Bwana aliwaona kuwa wa thamani tangu zamani hizo za Miriam, tangu zamani hizo za Debora, na mwingine huyu watatu ambao tunaangalia habari zake ni Hulda, ambaye naye pia aliongoza kazi ya Bwana na kuchaguliwa na Bwana kuwa nabii na kuleta usimamizi katika taifa hili. Kitabu cha Wafalme wa Pili katika sura 22 mstari wa 14 tunaangalia mwanamke ambaye anaitwa Hulda, na neno la Bwana linaanza kusema, basi Hilkia kuhani na Ahikamu na Akbori na Shafani na Asaya wakamwendea Hulda nabii mke, mkewe Shalum mwana wa Tikva mwana wa Harsa wa mtunza mavazi ya mfalme, naye alikaa Yerusalemu katika mtaa wa pili, wakasema naye. Hulda ambaye anazungumziwa katika habari hizi akiwa kama nabii mke, tukiangalia habari zake ni nabii watatu ambaye anazungumziwa ndani ya manabii wengi wa kike. Hii ikileta udhihirisho wa kwamba wanawake sio wa kuonekana kwamba hawafai, bali wanatakiwa wapewe uwezo na wawezeshwe ikiwa wana karama Wapewe kuzionyesha ndani ya kanisa. Kama ana karama ya kuhutubu, apewe karama hiyo, ahutubu, na kanisa lijengwe kupitia karama zao, na sio kuwadhoofisha na kuona hawafai. Ndugu zangu, katika kufanya hilo tunarudisha kazi ya Mungu nyuma. Wako wanawake ambao wana karama nyingi za kuhutubu, karama za kulijenga kanisa, wapewe fursa za kuhutubu, wapewe fursa za kufundisha, za kulijenga kanisa na sio kuwadhoofisha, kwa sababu Bwana aliwaona ni bora tangu mwanzo. Huyo ni watatu, tumeangalia habari zake. Wako wengi tena wengi tena wengi sana. Napenda tuangalie habari za huyu wa nne, nabii mwanamke ambaye Bwana alimuona anafaa sana. Katika kitabu cha Luka, maana unaweza ukasema mbona una base katika Agano la Kale, unaangalia katika Agano la Kale. Hapana. Katika kitabu cha Luka pia anazungumziwa nabii wa kike ambaye anaitwa Ana. Ana naye alikuwa nabii wa kike ambaye Bwana alimteua, na katika huyo kanisa pia lilijengwa. Alionyesha karama zake na kwa karama zake kanisa lilijengwa. Katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 36 hadi mstari wa 38, neno la Bwana linasema, palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawari wake, naye ni mjane wa miaka 34. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote walikuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Ana anazungumzwa naye pia kama nabii mwanamke anaonekana katika Agano Jipya, ambaye naye pia Yerusalemu walikuwa wakifunuliwa habari za Mungu kupitia yeye. Na hili linathibitisha dhahiri ya kwamba Bwana hakuwarudisha nyuma wanawake, hakuwaona ya kwamba hawafai. Na kitabu cha Luka hiki kinaandikwa katika Agano Jipya kikiwa na muktadha, na fungu lilikuwa na muktadha kuvunja ukuta ambao ulikuwa katikati ya Wayahudi, wakiwa wanaamini kwamba wanawake hawana kitu, wanawake hawana maana, hawahesabiki kuwa kitu kabisa. Na hii inaandikwa kuonyesha kwamba walikuwa na maana ndani ya jamii, na Bwana mwenyewe aliwachagua kama watendakazi katika kazi yake. Na huyu Ana anaonekana kuwa nabii mwanamke katika kipindi hichi cha Yerusalemu, akiwa amefanya makubwa ya ajabu katika kazi ya Bwana na akisongesha gurudumu la kazi ya Bwana mbele. Na kupitia yeye pia watu wengi walimuona Bwana ndani yake na walijengwa katika neno kupitia yeye kipindi hichi. Lakini pia wako mabinti wa Filipo ambaye walikuwa ni Filipo ambaye alikuwa ni mhubiri. Mabinti hao ambao walikuwepo hapo, mabinti wa Filipo walikuwa wamejikita sana tena sana pia katika kulijenga kanisa na kuliongoza katika utaratibu mzuri. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 hadi mstari wa 18, unakutana na habari pia za watu ambao walikuwa wamejikita katika kulitenda kazi ya Bwana, wanawake. Napenda turudi nyuma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 9, tulisome kwa pamoja ili tujengwe katika hili. Neno la Bwana linasema, mtu huyo alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Huyu Filipo alikuwa na mabinti wanne. Mabinti hawa walikuwa wamevuviwa na walikuwa wamejaliwa karama ya kutabiri. Bwana aliwaona wanafaa, na hivyo alitenda kazi ya Bwana katika kutabiri, na kupitia mabinti hawa kipindi hiki cha mitume kanisa lilijengwa na watu walikuja wakapewa tabiri zao, walitabiriwa, walifunuliwa maufunuo mbalimbali kupitia mabinti hawa wanne. Kwa hivyo kama Biblia ingekuwa imewaona wanawake hawafai, isingewaelezea wanawake hao wengi wakiwemo na mabinti hao wanne, mabinti wa Filipo. Na katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 17 hadi mstari wa 18, neno la Bwana linasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, Na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Biblia inaweka wazi kwamba roho atakapomwagwa hakutakuwa na utengo. Watamwagiwa wanaume, watamwagiwa vijana, lakini na wanawake wakiwa miongoni mwa kundi kubwa ambalo Bwana amelichukua likiwa limebeba ujumbe mzito wa kumaliza kazi ya Bwana katika ulimwengu. Anaendelea akisema, Paulo mwenyewe anasema kuwa mwanamke anaweza kusali na kutubu ndani ya kanisa. Hivyo isingewezekana kumnyamazisha kabisa mwanamke ndani ya kanisa. Mungu anawapatia wanawake karama za kutumika ndani ya kanisa, na kupitia wanawake wakiunganika na wanaume na vijana, Roho wa Bwana anamwagwa ndani yao na kazi ya Bwana inakuwa ikitendeka kwa wepesi kulingana na karama zao, na kazi ya Bwana inasonga mbele. Napenda ufuatane nami katika kitabu cha Zaburi sura ya 68 na mstari ule wa 11. Zaburi sura ya 68 na mstari wa 11. Napenda ufuatane pamoja nami katika fungu hili. Sura ya 68 na mstari wa 11. Neno la Bwana linasema hivi: Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Yaani wanawake ambao wanatangaza habari ya Bwana sio wawili, watatu, watano unaoona ndani ya kanisa. Bwana anasema kupitia kinywa cha Daudi, mtunga zaburi huyu Daudi anasema ni jeshi kubwa sana, halina mipaka. Kwa hivyo wanawake watavuvua Roho wa Bwana, nao watatenda kazi ya Bwana. Na ikiwa ndani ya kanisa wako wanawake wana karama za kulijenga kanisa, wapewe nafasi ya kulijenga kanisa, kwa sababu wanawake wanaotangaza habari njema ya Bwana ni jeshi kubwa. Jamani, Bwana asifiwe. Ndani ya kanisa wanawake ambao wana karama wapewe nafasi, kwa sababu utakapozima karama zao unazuia kazi ya Bwana kwenda kwa wepesi, kwa sababu ilishatabiriwa ya kwamba ni jeshi kubwa, tena kubwa sana. Watatokea wanawake waliovuvua kwa Roho wa Bwana wenye karama nyingi ndani ya kanisa, wasizuiliwe kutangaza neno la Bwana, kwa sababu watakuwa ni jeshi kubwa kama ilivyo kwa wanaume. Wanawake nao Biblia inasema watavuvua Roho wa Bwana, vijana watavuviwa, wanawake hawajaachwa, mabinti hawajaachwa, watavuviwa, watafanya kazi ya Bwana kwa uimara, tena kwa nguvu, nguvu iliyo kubwa kabisa. Hivyo katika kipindi hiki tumetatua mgogoro ambao uko ndani ya Wakorintho sura 14. Nami napenda nikusisitize jambo hili kabla tujafikia tamati, ya kwamba wewe muumini mwenzangu na wewe msikilizaji na mtazamaji ambao unafuatilia kipindi hiki, usije ukawadhoofisha wanawake na kuwaona hawafai kabisa, bali ndani ya kanisa kama wanawake wana karama washikwe mkono, wapongezwe kwa karama zao, karama zao zionekane na kanisa lijengwe, ili kupitia wao kazi ya Bwana isonge mbele, wakiungana pamoja na wanaume pamoja na vijana, habari njema ya ufalme hususan katika kipindi cha mwisho isonge mbele bila kujali jinsia, kwa sababu kuta ya jinsia ilishavunjwa na Bwana mwenyewe. Kama unakumbuka, mwanamke pale kisimani ilikuwa ni moja kati ya dalili ya kuvunja kuta ya jinsia. Hivyo hata sisi leo tusivae na kuweka ukuta wa jinsia, tuvunje ukuta wa jinsia, wanawake watiwe nguvu, karama zao zionekane, wasonge mbele kwa ajili ya kazi ya Bwana, ili Bwana atakapokuja akaweze kutuvika taji katika vichwa vyetu, wakiwemo na wanawake, na nyota zikang'ae katika taji za wanaume na wanawake, vijana na mabinti walioko ndani ya kanisa, ili wakaweze kuvikwa ule ushindi kutokana na utumishi waliotenda wakiwa hapa duniani ndani ya kanisa. Nipende kumalizia nikisema kwamba kumkatisha mwanamke tamaa ndani ya kanisa na kusema hafai ni sawa na kukata shina lenye matunda katika mti. Na hivyo wanawake walioko ndani ya kanisa ambao wana karama washikiliwe, kwa sababu kwa karama zao matunda mema ya kazi ya Bwana yanaonekana. Bwana akubariki Wakati kwa tunaendelea katika kipindi hiki na Bwana kuongoza ukiwa unaondoka na neno moja kwamba wanawake sio chombo kidhaifu katika kazi ya Bwana. Watiwe moyo na karama zao zionekane, ili matunda ya utume wao yakaweze kuwaleta wengi kwa Bwana, kama ilivyo kwako mwanaume, kama ilivyo kwako kijana, ili wote tujengwe katika kazi ya Bwana. Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Rombo Mission TV, kama nilivyokuambia, huyu ndiye Mchungaji Baraka Lubua kama jinsi ambavyo umesikia, na namba zake za simu zinapita chini ya skrini, unaweza ukaziona. Kumbuka ndo anakwenda kuanza masomo mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Arusha. Huduma yake inahitaji kusapotiwa, na ndio maana nimechukua fursa hii pia kuwa pamoja naye ili kuitangaza huduma hii. Unaweza ukamsaidia kwa sababu wanafunzi siku zote wanakuwa na mahitaji, anahitaji karo, anahitaji chakula, anahitaji vitu vingi. Na kwa sababu hiyo ni kualike uungane pamoja nami na wengine wote ambao tunajiunga kumsapoti Mchungaji Baraka Lubua kwa ajili ya huduma yake hii takatifu. Kwa kuzichukua namba zake ambazo zinapita hapo chini ya skrini, unaweza ukampigia moja kwa moja na hivyo ukamsapoti kitu chochote ambacho kitamsaidia katika huduma anayoiendea. Kumbuka tunaweza tukapokea mibaraka, na nukuu kitabu kimoja ambacho kinaitwa Kutoka Maonjo hadi Ushindi, ambacho kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, Act of Apostles. Na kitabu hicho ukienda kuangalia katika ukurasa wa 32 kuna neno la kichwa cha habari kinachosema Liberal Church. Pale mwandishi wa kitabu anasema tunapoacha kuwasapoti wahudumu wa Injili, sio tu kwamba tunakwamisha kazi ya Injili, bali tunamfanya Mungu azuie ile mibaraka ambayo ilikuwa inaenda kwa waumini. Kwa hiyo agizo limetolewa kwa wachungaji kulifundisha kanisa kuwa na ukarimu, ili mibaraka mbalimbali inayoelekezwa katika kanisa iweze pia kuliendea kanisa kwa sababu ya ukarimu wao. Hivyo mchungaji anahitaji sapoti yako, kama jinsi ambavyo wengi tumepita katika masomo haya tukisapotiwa, aidha kwa ufadhili wa moja kwa moja au ufadhili wa mtu mmoja mmoja. Hivyo basi mchungaji amenibariki sana kwa somo lake hili, lakini ninayo maswali mawili ili kwamba asije akaniacha kwenye changamoto, kwa sababu sasa ameelezea kwamba Paulo aliagiza wanawake wafunike vichwa ili kuleta heshima kwa waume zao, kuleta heshima kwa kanisa. Sasa Mchungaji Lubua, ina maana kwamba kanisa la sasa tulilonalo, hawa wanawake tulionao wengi tunaona wafuniki vichwa, wanafanya dhambi au unaweza ukaniambiaje ili kwamba tuweze kujua tuwafikishie ujumbe gani akina mama waliopo sasa hivi? Hilo swali naomba unijibu hilo swali. Lakini pia una ushauri gani wa jumla sasa kutokana na huduma ya kanisa, jinsi ambavyo kanisa linaenda sasa hivi na jinsi ambavyo Paulo alitoa mwongozo ule, ni huduma gani ambayo inaweza ikawa bora zaidi? Umetueleza kweli tuungane na kina mama, lakini tunaungana, je, kuna mipaka fulani ambayo wakina mama wanapaswa kuifanya na mingine hawezi kufanya, vitu kama hivyo, tukiachana na swala la ordination kwa wakina mama, kwa sababu wanaowekewa mikono ni wanaume tu, na muktadha wa maandiko uko sawa kabisa. Hatujaona popote katika Agano la Kale na Agano Jipya ambapo mwanamke anawekewa mikono ile ya utumishi, lakini tunajua ni watendakazi ndani ya kanisa, wanafanya kazi nyingi sana. Sasa ni kazi zipi ambazo wanaweza wakashirikiana na sisi ili kulijenga?
Asante Pastor kwa maswali ambayo umekwisha kuniuliza, nami kwa msaada wa Mungu tutajibu ili kulisaidia kanisa pia katika kipindi cha leo.
Naam. Amen.
Na hivyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Rombo Television, nipende kukualika katika kuyakabili maswali ambayo Pastor Julius Temba rafiki yangu hapa amekwisha kuniuliza. Swali la kwanza ambalo aliuliza ni swali la msingi sana, ya kwamba leo sasa kunatokea mkanganyiko, ya kwamba jamii imesoma kitabu hichi cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na ndani ya kanisa kunatokea mpasuko hata leo, ya kwamba wako wanaoamini ya kwamba masomo haya ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 Na sura 11 yanalenga hata jamii kipindi cha leo. Ila napenda tuungane katika kuliweka hili swala sawa kabisa ili kanisa hata leo liweze kujengwa katika muktadha huu. Kitabu cha Wakorintho kinapoandikwa, nipende kukuweka wazi kwamba ilikuwa ni waraka wa Paulo kwa jamii ya Kikorinto. Na wakati anaandika, kama mwanzo nilivyokuambia, alikuwa yuko Efeso, anaendelea na kazi ya Mungu na anaandika akiwa Efeso ili kazi ifike kwa Wakorintho. Na hii barua inapofika moja kwa moja ilikuwa ni kutatua mgogoro ambao ulikuwepo ndani ya Wakorintho, na sio ndani ya jamii zote za kipindi kile, hapana, ni ndani ya Wakorintho tu. Huu waraka ndio maana unaona hujaandikwa hata kwa Waebrania, haujaandikwa hata kwa Waefeso, bali umelengwa moja kwa moja kwa jamii ya Wakorintho. Ikiwa na maana gani? Muktadha wa kitabu cha Wakorintho hususan katika hii sura ya 14 ilikuwa imelenga jamii ya Wakorintho moja kwa moja, ya kwamba kutokana na mchanganyiko wa waumini ambao ulikuwepo pale ndani, kama tulivyozungumzia mchanganyiko wa watu makundi makubwa matatu ya watu kutoka Rumi, Wayahudi pamoja na waliotoka katika kanisa lilokuwa chini ya mungu mke aliyekuwa anaitwa Diana. Zile tofauti ambazo zilikuwepo, sasa Paulo alikuwa ameandika moja kwa moja kwa muktadha wa kanisa la Wakorintho, kulishepu kanisa la Wakorintho kwamba liwe na utaratibu wa ibada ambao ulikuwa sasa ameshauri. Na hivyo katika jamii ya leo mwanamke kuhutubu akiwa hajafunika kichwa ama akiwa amefunika kichwa sio dhambi. Ni mtu mwenyewe jinsi anavyolichukulia kwamba afunike kichwa ama asifunike kichwa, lakini moja kwa moja hailengi kwamba hata jamii ya leo ikiwa hujafunika kichwa usifanyaje, usihutubu, kwa sababu leo sio tamaduni. Lakini kipindi kile ilikuwa ni tamaduni na ilileta tafrani fulani katika jamii ya watu katika kipindi kile cha Wakorintho. Na alikuwa analionya kanisa kwamba sasa ili kusiwe na mpasuko ama mkanganyiko ama tofauti ndani ya kanisa, ni lazima watu, kwa sababu hii tamaduni sio dhambi, basi wafunike vichwa ili mpasuko usiwe ndani ya kanisa. Kwa sababu mwanaume wa Kirumi akiona mwanamke anahutubu hajafunika kichwa kipindi kile ilikuwa ni kosa kubwa sana kwake kutokana na tamaduni. Lakini leo kama isivyokuwa kosa kuona ndugu zetu wa Masai wanaingia ndani ya kanisa wakiwa wamefunga zile nguo zao, pia sio kosa pia mwanamke anapohutubu akiwa hajafanyaje, hajafunika kichwa au akiwa amefunika. Ni jinsi mtu anavyochukulia, lakini context ilikuwa ni katika kanisa la Wakorintho, na leo haijaathiri jamii ya leo kwa sababu sio tamaduni katika jamii ya leo. Bila shaka Pastor, nadhani hapo tutakuwa tumeeleweka sawa kabisa. Itakuwa liko sawa na mpenzi mtazamaji atakuwa amelisikia vizuri. Kwa hiyo leo tusije tukahukumu wanawake akiwa amesimama anapohutubu akiwa hajafunika kichwa ukasema huyu hafai, mimi natoka hata ibada sisikilizi. Hapana, ilikuwa ni context ya kitabu cha Wakorintho na jamii ya Wakorintho, lakini leo haituathiri kwa sababu sio tamaduni. Leo unapohutubu ukiwa hujafunika kichwa, ukiwa hujafunika, haiathiri, ila iko mipaka katika utendaji wa wanawake, kama alivyokwisha kuzungumza pastor hapo mwanzoni kwamba katika ordination ya wachungaji hatuwekei mikono wanawake au hata mashemasi wa kike, kwa sababu Biblia inaweka wazi na inaweka wazi kabisa kwamba wanaopaswa kuwekewa mikono nani? Ni wanaume. Lakini sasa tunapokuja mwisho katika kuhitimisha, katika hitimisho la jumla ni kwamba wanawake wapewe fursa ya kuhutubu ndani ya kanisa, wapewe fursa kutokana na karama ambazo wamejaliwa, na tusiwashinikize kwamba hawafai kuhutubu ndani ya kanisa. Na mwishoni kabisa, wakati nikiwa nahitimisha, napenda uungane nami katika maneno yanayofuata hapa. Napenda kusomea ili yakae vizuri akilini. Jambo la kuzingatia zaidi tunapohitimisha ni hili: huduma ya makuhani ilikoma baada ya pazia la hekalu kupasuka, baada ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, akiwa ameangikwa msalabani, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Pazia la hekalu lilipasuka, ikiwa inamaanisha kwamba huduma ya ukuhani iliisha pale pale, ukuhani wa kibinadamu. Na mwishowe sasa tunahitimisha kusema kwamba katika kitabu cha Waebrania tunaye kuhani mmoja ambaye anasimama kwa ajili ya watu wote, na katika hilo jumuiya ya watu wote wanapata ondoleo la dhambi kupitia yeye. Alikufa mara moja ili jamii ya watu wote ipate ondoleo la dhambi, na kupitia yeye jamii yote ikitazama na kuamini kifo chake pale msalabani inapata ondoleo la dhambi. Na nikiwa namalizia na nukuu maneno haya nikiwa nasema hivi: kwa sasa tunaye kuhani mmoja tu, Yesu Kristo, Katika hema ya mbinguni. Kwa sababu hiyo, iwapo atasimama mwanamke au mwanamme ndani ya kanisa akilihubiri neno lake, basi tusimwangalie yeye, bali tumwangalie kuhani Kristo Yesu pekee anayetupatanisha na Mungu Baba kwa damu yake. Haleluya. Yaani mwanamke anaposimama usiangalie ukasema huyu hafai, yeye ni sawa na mwanaume, kwa sababu anaposimama mwanamke, anaposimama mwanaume, anaposimama kijana ama mtoto, ni vile vile. Picha ambayo inakuwepo pale ni ya kuhani Yesu Kristo pekee. Kwa hivyo yote anaposimama kuhutubu, anasimama kwa niaba ya mbingu, anawakilisha mbingu. Na ujumla ukuu tunaopata katikati ya mhutubu anapohutubu, kama mimi ninavyosema leo hapa, nasimama kukuelimisha wewe kwa niaba ya nani? Ya Mungu mwenyewe, kuhani aliye mkuu Yesu Kristo. Na yeye anaposimama, yeye tunaposimama kwa niaba yake, kanisa linajengwa. Awe mwanamke, awe mwanaume, awe mtoto, awe kijana, tusimwangalie yeye, bali macho yetu yainuliwe na kumwangalia kuhani mkuu pekee Yesu Kristo, na kupitia wahutubu mbalimbali tujengwe katika msingi imara wa Yesu Kristo. Bwana akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Rombo Mission TV, hadi kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Nimefurahi sana kwa hitimisho la Mchungaji Baraka Lubua kwamba kumbe mimi ninaposimama kama mchungaji kwenye mimbari, anaposimama mwanamke, anaposimama kijana, kazi yetu ni kumwelekeza muhusika ambaye anasikiliza au kutazama amwangalie Yesu Kristo, kuhani mkuu anayeishi kule mbinguni, ili kwamba dunia iweze kuokolewa, na tutakapookolewa tutakuwa ukuhani wa kifalme tukihudumu pamoja na Yesu. Asante sana Mchungaji Lubua. Mungu akubariki katika safari yako ya masomo. Mungu akubariki sana. Nashukuru studio tumetembelewa na mzee wa kanisa mwinjilisti Elitwaza Irigo. Ni muombe sasa kwa heshima aje aweze kutufungia kipindi chetu cha Ijue Biblia Yako katika siku ya leo.
Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, ni kualike sasa tupate ombi.
Mungu.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mkuu na Jehova unayetawala mbingu na nchi na vitu vyote, litukuzwe na kuhimidiwa na kuinuliwa jina lako milele na milele. Tunakushukuru kwa ajili ya saa ya pekee uliotupatia kujifunza miguuni pako neno la uzima linalotutia moyo, linalotukumbusha wajibu wetu kwa ajili ya kazi yako juu ya wokovu wa wengi. Na sasa tunakuja mikononi mwako tukileta shukurani na utukufu udumu milele na milele. Hitaji letu kubwa la kwanza ni msamaha wa dhambi. Tusamee dhambi, uovu na makosa. Lakini asante kwa ajili ya Mchungaji Baraka ambaye ametupatia fundisho la pekee, na sasa kwa maneno yake na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kila mmoja wetu anaenda kupata weledi wa hali ya juu zaidi ambavyo vinywa vya wanadamu vimezungumza. Tufundishe namna ya kuelewa huduma ya kila mmoja uliyemuita katika kazi yako. Lakini mbariki mtumishi wako kwa ajili ya masomo. Sasa anapoelekea katika masomo, mpatie mafanikio makubwa. Tufundishe kanisa lako kuelewa huduma zote za kanisa kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kuwa umetusikia. Utakuwa mbaraka kwa msikilizaji na mtazamaji, utakuwa mbaraka kwa kila mwanamke na mwanamume na mtoto na kijana. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, ya baba yenu. Tegeni sikio mpate kujua, fahamu kuwa nawapa mafundisho. Msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole mpenzi wa mama yangu. Akanifunza akanambia, moyo wako uyahifadhi maneno, shika amri